Kina mama mjambo? Mnaendeleaje?
Wakina mama, habari za leo? Hamjambo wote. Watoto je?
Hii ni moja ya jitihada za kupambana na utapiamlo kwa watoto walio chini ya miaka 5.
Mitano, ndio.
Sasa moja ya changamoto tulionayo ni kwamba ni vyakula tu. Na vyakula vipo.
Ndio.
Utakuta maeneo vyakula vipo lakini watoto wana utapiamlo kwa sababu tu ya namna gani ya kupika na kuchanganya vyakula.
Yeah, wanapika vyakula gani?
Kwa hiyo ndio elimu ambayo wamepewa leo ili kuwaepusha watoto wao kwenye utapiamlo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na kwenye jitihada hiyo pia pale Nyakalilo kwenye kituo chetu cha afya kuna sehemu kabisa mahususi kwa ajili ya watoto wale ambao wana utapiamlo mkali. Huwa tunawaleta pale, wanapewa chakula lishe mpaka wanakuwa kwenye hali nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya hiyo jitihada ambayo inafanya serikali. Kama una taarifa zaidi sasa
Na kwa robo hii tumefanikiwa kuwatibu watoto 233. Hao ni wale ambao walikuwa na utapiamlo mkali, lakini pia na wale wenye utapiamlo wa kadiri. Lakini tumefanikiwa hivyo pamoja na changamoto ya ukosefu wa chakula dawa, sisi tunawatibu kupitia haya majiko darasa.
Sawa.
Kwa hiyo hao unaowaona baadhi wana shida za kilishe, kwa hiyo tunawaweka kwa siku 7 katika majiko, mwisho wa siku tunakuja tunawapima, tunakuta kwamba wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunawatibu kwa chakula cha wao wenyewe kutoka nyumbani.
Kwa siku 7.
Kwa siku 7 au zaidi kulingana na mtoto anavyo.
badala ya chakula zile za
Kwa hiyo anakuwa anapika.
Tunapika, wanakula, wanaondoka, wakija tena tunafundishana jibu.
Okay, sawa.
Lakini pia wakienda kule Nyakalilo wanatibiwa kwa kutumia vile vyakula dawa ambavyo viko pale.
Sawa.
Kwa hiyo vile vyakula vya kule inabidi walazwe, wanatibiwa, wakirecover tunaendelea na majiko ya nje.
Sawa.
Ndio.
Karibu uzungumze na kina mama.
Kwanza mimi nianze kwa kuwapongeza kwa kuhudhuria kwenu, si ndio? Kwa sababu ulikuwa unaweza ubaki huko, kwa lakini umeamua kuja kwa sababu unajua umuhimu wa hili jambo.
Ndio.
Pongeza sana timu nzima ya hospitali na timu nzima ya kampeni hii kuwasaidia watoto wetu. Lakini kikubwa nataka kuambia ni hivi, ukitaka mtu mzima awe na akili nyingi, ukitaka mtoto awe na akili nyingi darasani, lazima awe anapata lishe nini bora.
Bora.
Lishe gani?
Bora.
Udumavu wa akili na mwili unafanyaga watoto wetu wasio na uwezo wa darasani. Unaona?
Kweli kabisa.
Yaani kama unaona watu anafanya vizuri darasani, ina maana wazazi wake walimpa chakula bora. Haianzii tu pale baada ya kuzaliwa. Mama akiwa mjamzito alikuwa anakula vitamin, je, alikuwa anakula madini, je, alikuwa anakula folic acid, tunafanya vidonge vya njano vidogo vidogo. Je, alikuwa anakula vizuri? Je, alikuwa hanywi pombe? Si ndio? Je, alikuwa hatumii madawa makali makali ya kuweza kuathiri mtoto? Mtoto akija kukua anakuwa na akili sana darasani, baadaye anakuja kuwa mtu mkubwa katika nchi yake na vitu vya namna hiyo. Lakini baada ya kuzaliwa mtoto, lishe. Kwa hiyo kina mama lazima mjitahidi sana kuwapa watoto chakula bora, sio bora nini? Chakula. Kwa hiyo zingatieni sana kuwatunza watoto wale vizuri, sawa? Chakula bora kiwasaidie kujenga miili yao na nini? Na akili. Na nyie hapa wote mbeba watoto, si mbeba watoto hapa? Hawa watoto wote hawa watakuja kuwa na umri kama wa kwetu. Siku moja watakuwa watasoma, watakuwa na maofisi, watakuwa na kazi. Kuna mtu amembeba mtoto hapa daktari. Hawa hawa. Kuna mtoto hapa daktari, kuna mtoto hapa mbunge, kuna mtoto hapa waziri, kuna mtoto hapa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na wabunge
Nani amembeba rais hapa? Nyosha mkono. Unaona? Yeye hata muamini nyinyi wenyewe. Nani amembeba rais? Hongera mama, Mungu akutimizie ndoto zako. Umeelewa? Haya, nani amebeba daktari?
Mimi.
Hongera mama, Mungu akupe unachotaka. Nani ameomba amebeba mwalimu? Nani hongera mama, Mungu akupatie. Kwa hiyo lakini haya yote yatatokea kama mnawatunza watoto wenu vizuri, mnawalisha watoto wenu vizuri. Kwa hiyo mmekuja hapa mmefundishwa, yale mnayofundishwa mkayatumie. Tumeelewana kina mama? Tumeelewana vizuri? Haya, asanteni sana, mimi nimemaliza kuzungumza.
Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.